Ni kwa sababu amesema ndoa yake ina yumba yumba, ndoa yake ina yumba yumba pale.
Mzozo tu.
Wewe Waria, umetoka kwa nyumba mapema hivyo, shida gani?
Aye afisa. Mimi amesikia hawezi vumilia, Abdi amebaka Halima.
Ai, hiyo ni criminal activity. Twende ukanionyeshe hiyo ni crime scene.
Habana criminal wara, anabaka yeye mafuta ya nywele, anatoa harufu mbaya, mimi akatoka.
Hello.
Hello Bwana Idi, habari gani?
Naam sir. Asalamu sana mwenzangu.
Na bora sikupate vizuri, kwani umeweka simu kwa umeweka headphone
Situmii headphone tafadhali.
na speakerphone?
Hata hiyo pia situmii.
Oh, okay, basi weka simu karibu na mdomo, hiyo inaitwa mahali pa kuongelea, mouthpiece.
Mouthpiece.
Okay, sawa, asante.
Weka karibu na mdomo tukupate vizuri eh?
Unanipata saizi?
Nakupata.
Okay, sawa.
Hebu tuambie nini imetokea. Nasikia ndoa yako inayumba yumba na umekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu.
Bwana Gidi, nimekuwa na mwanamke nampenda, tumekuwa tukiishi vizuri.
Mm.
Lakini sasa juzi
Mhm.
ameanza kuleta vitisho kwa nyumba, mara anataka rudi kwao, namuuliza shida ni nini, yani.
Mm.
Alafu akaniambia anashuku kama ako na ball.
Wewe unashuku kama kuna ball.
Yeye alikuwa anasema anashuku ameshika ujauzito.
Oh, yeye anashuku eh.
Nikamwambia kama unashuku haina shida, tuende kwa daktari hakikishe kuwa ni hivyo ama sio vile.
Mm. Mhm.
Tukaondoka tukaenda mpaka hospitalini akatibiwa. Basi kutoka pale daktari akathibitisha kuwa yu mjamzito.
Mm. Mm.
Sasa kutoka pale akasema wa kwani kuna shida gani?
Ehe. Eh. Mhm.
Mtoto ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe siwezi kusema ati nini ama nini.
Mm.
Ishafanyika, ishafanyika. Na mimi niko tayari kumshughulikia.
Na ni mke wako, si ndio? Ama ni mpenzi?
Ni mke wangu, tumekaa naye.
Eh.
Si mpenzi, ni mke wangu.
Mhm.
Unajua shida ya huyu mke wangu ni hawa wanawake ambao ni hawa watoto ambao wanalelewa kama paka ya duka.
Eh.
Unajua sasa mtu ambaye yaani ni mtu, unajua ni mtu ambaye alipokuwa anasema kwa familia,
Ati amelelewa kama paka ya duka. Ehe.
unajua ni mtoto ambaye alilelewa akisema nataka hii ni hii, akisema nataka hii ni hii, akikosa basi
Mm.
analeta vurugu kwa nyumba.
Mhm.
Sasa mamake alimzoesha hivyo
Mhm.
mpaka bahati mbaya sasa ikakuja ikafika, unajua mamake alikuwa kila kitu kwake.
Mm.
All of a sudden mama akuja kapasa away. Sasa na mjua alikuwa na foster father.
Oh. Oh, mama aliaga. Ehe.
Mama alikuja akaaga.
Mm.
Sasa baada ya mama kuaga sasa akaanza depression. Sasa ni stress.
Mm.
Tumejaribu kufanya counseling, tumejaribu nini mpaka amejaribu hata kufanya nini, kucommit suicide mara tatu.
Wa.
Lakini zote tunamshughulikia, Mwenyezi Mungu anatuonekania.
Mm.
Sasa saizi ameshika ball, ameinsist anataka toa hii ball. Mimi namwambia mimi niko tayari kushughulikia mtoto.
Ai. Mm.
Niambia shida yake nini? Akaniambia okay, sasa anataka nitafutie nyumba nyingine.
Mhm.
Nikamwambia ni shida, haina shida.
Mm.
Tafuta nyumba ukipata, manake mimi niko kazi, niko kazini.
Mhm.
Wewe natafuta nyumba ukipata, wewe nipigie, mimi nitakuja lipa hiyo nyumba. Akaenda akatafuta nyumba akapata. Kufika pale tena kuja kulipa nyumba, akaruka tena, hataki tena hiyo nyumba.
Mm.
Anataka rudi kwa babake, ampatie shilingi 7,000 aflash ile ball. Mimi nikamwambia unaenda flash ball ya nini? Sasa mimi nishindwa kumuelewa kabisa.
Okay. Okay, nisha kupata Bwana Idi. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tumpigie simu ili muweze kuongea, muone kama mtaweza kurudisha uhusiano.
Naam, hiyo ndio ilikuwa nini yangu kuu.
Lengo lako eh?
Ya lengo langu kuu.
Na naona hapo na miaka 41 eh?
Mimi na miaka 41 naye ana miaka 38.
38.
Yeah.
Okay, shikilia kidogo nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, sawa.
Haya, usikate simu tafadhali.
Hatuwezi kupata.
Okay, wa. Tunaendelea na patanisho na sasa hivi ningependa kumpigia Kia
Bivon
anaitwa Yvonne. Tayari tumesikia upande wa Bwana Idi. Banasema huyu mwanadada alilelewa kwa njia ya kudekezwa sana, alafu pia mamake akaaga, kapitia depression.
amedekezwa do
Na huenda hiyo ndo labda inachangia tabia zake ambazo zinasumbua kwa hii ndoa.
kweli.
Wacha tumpigie tusikie anasemaje.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call.
Hiyo inamaanisha imekatwa ama inamaanisha nini bwana Mle?
Hata nashangaa.
Acha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba Yvonne, ikiwa unatusikiza, tafadhali shika simu yetu. Sisi tunakuzungumza tu, hatuna ubaya wowote, kwa sababu mume wako ameleta hii kesi hapa, angependa kupata suluhu, kwa sababu uende labda Yvonne anasikiza.
The number you have dialed is currently unavailable.
Hii inakatwa.
Please enter the number you wish to call.
Anakata eh? Wa basi itakuwaje? Bwana Idi,
Halo sir.
tunajaribu kupigia mke wako
Yeah.
na baada ya muda inasema the number is not available. Sasa sijui kama anakata ama nini inafanyika pale.
Namba yake wazimi simu na sio rahisi ya kati. Nadhani labda tu ni network.
Inaweza kuwa ni network hiyo kweli, kwa sababu tumejaribu mara mbili.
Namba yake wa kati wa hawezi akakata. Hebu jaribu tena tafadhali.
Unataka tujaribu tena?
Tafadhali.
Wacha tujaribu mara nyingine, mara ya mwisho.
Omba naomba.
Ikishindikana, itakuwaje? Shikilia hapo kidogo basi. Acha nijaribu kumpata tena. Ama mimi ndio nimeandika namba vibaya.
Hebu cheki cheki bana.
Namba ni sawa. 94113867. Okay. Kwa sawa.
Please enter your complete PIN number.
Hizi ni changamoto za patanisho. Kuna wakati ambapo tunapata wale ambao tunawatafuta, kuna wakati nagonga mwamba. Hivyo.
Hello?
Halo Yvonne.
Eh?
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unajua Radio Jambo.
Radio Jambo, yeah.
Radio Jambo tuko hapa Nairobi na huwa tuko na kipindi ambayo inaitwa Patanisho, ambapo huwa tunaleta watu wawili ambao wamekosana wasikizane, waelewane.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimepata SMS kutoka kwa Bwana Idi ambaye Idi, anaitwa Idi.
Bwana? Aha.
Anatuambia eti ni kama ndoa yake na yumba yumba, ndoa yenyu na yumba yumba, na angependa tuweze kumsaidia labda kuongelesha ili muweze kutatua shida ambayo inatokea pale. Sijui kama yuko hapa kwa line.
Yeye pia anapiga kutoka wapi?
Bwana Idi,
Halo, nani?
ongea na Yvonne.
Halo, Yvonne.
Mm?
Ni mimi Daddy F.
Ati?
Ni mimi Daddy F naongea.
Eh.
Na nimekuwa na wasiwasi na hii uhusiano yetu my dear. Nimekuwa na wasiwasi sana. Mara nyingi umekuwa ukinitishia, mara unasema unataka flash your ball. Na mimi mwenyewe nimekuhakikishia nitashughulikia hiyo ball. Mara unasema unataka kuenda nyumbani, na mimi nakwambia unaenda nyumbani kufanya nini? Na mimi mwenyewe nimekuwa nikikushughulikia kila mara. Sasa ndio nimekuwa ndio sababu nimepeleka kwa nini ili atupate ili tupatanishwe tuendelee na uhusiano wetu vile ilikuwa hapo mwanzo my dear. Manake mimi niko na wasiwasi sana, especially juzi wenye umeniambia hii kitu nimebeba hii. Si niko na crochet kwa nyumba mpaka nikashindwa. Sasa crochet na unataka shona mtoto ama unataka kushonea mtoto nguo? Haya, baadaye kukawia kidogo hata kama hii crochet haiwezi fanya kazi, kuna matembe mingi kwa nyumba. So mmoja mimi mara nikitoka nikienda kazini, sina ile amani, sina ile uhuru kabisa. Mmoja huwa nahofia chochote inatokea baada ya mimi kutoka. Sasa mimi ndio sasa nikaamua acha nipeleke kwa Radio Jambo. At least kama kuna shida tuongee tu, sisi ni watu wazima.
Mm. Mhm.
Eh? Kama kuna shida tukae chini tutatue sisi wenyewe.
Mhm.
Lakini sasa ukianza kuniambia wanataka flash ball, eh? Ujue mwenye beba, ujue kesho atakuwa nani katika nchi.
Haya, Bwana Idi, patia Yvonne pia ongee jamani. Yvonne,
Yes.
umesikia vile mume wako anajieleza hapo?
Mm.
Unasemaje? Kwa sababu yeye anahofia kwamba labda unataka kutoa mimba.
Ah, mi sina ubaya na yeye.
Hauna shida naye.
Sina shida na yeye.
Na hii wasiwasi anatoa wapi jamani? Bwana, nimesikia unajiita Daddy F. Unaitwa Daddy F pia?
Yeye mwenyewe anajua msichana amenisave kwa simu kama Daddy F. Sasa huwa ananiita Daddy F.
Hata mimi wacha nikuite Daddy F. Sasa Daddy F, una wasiwasi ya nini na mke wako anasema yeye ana shida na wewe jamani?
Halo sir.
Ana shida lakini ana shida ndio,
Ama ni
Sina shida naye, lakini ubaya yake,
lakini
Uh-huh.
shida yake tu ni moja. At times anaongea vibaya vibaya.
Ah, ni mtu wa kurusharusha maneno.
Hapa na bring up issues ndogo ndogo inakuwa kitu kubwa. Otherwise mimi sina ubaya naye.
Ah, Daddy F.
halo Gidi.
Hata nimesikia wewe ni mtu wa maneno. Wewe ni mtu wa maneno, kuzungumza sana. Sasa mke wako anasema kuna wakati unarusha maneno makali ambayo inamkera na si vyema.
Yes. Kurusha maneno huwa sirushe maneno. Manake ni mtu ananielewa vizuri.
Mhm.
Ni ile tu saa zingine tu ile kuchanganyikiwa kwa ndimi, ile tunakosa kuelewana kimaneno, lakini mimi mwenyewe huwa si ati mimi ni mtu wa kurusha maneno. Kwanza mimi ni mtu mmoja mkul sana.
Mm.
DF.
Wewe ni mtu mkul ndio maana unajiita Daddy F. Anyway, kwa hivyo
Mimi mwenyewe hata yeye mwenyewe anajua mimi mambo na beef, mambo na furugu, fujo, mimi mwenyewe siko katika hiyo category.
Okay. Nini hii mambo ya kutoa mimba ndio ilikuwa na ulikuwa unahofia sana eh?
Hii mambo ya kutoa boli hiyo ndio nimekuwa nikihofia.
Ndio ulikuwa na
Mwambie asiwe na wasiwasi, siwezi.
unasikia Yvonne amekwambia usiwe na wasiwasi, hawezi toa ball. Ni sawa? Ni sawa, ni sawa Bwana Idi?
Sawa.
Ni sawa. Kama amesema kwa mdomo wake sawa.
Si amekwambia Yvonne, unaweza rudia tena, mwambie mume wangu mimi siwezi toa ball ama mimba yetu ama mtoto wetu.
Yes. Siwezi toa.
Kwa hivyo Bwana Idi umeridhika hapo?
Nimeridhika sasa.
Wasiwasi ni ya nini ndugu yangu? Kuna mke mzuri ambaye anaongea vizuri, wewe una wasiwasi jamani. Mpaka unatuambia sijui anataka kutoa ball, mambo ya crochet, sijui nini. Hey, Bwana Idi jamani.
No, mchezi ni vitisha amekuwa akisema yeye mwenyewe.
Vitisho lazima kuutishie kidogo kwa sababu unaongeanga wakati mwingine unaongea vibaya. Ametuambia hivyo. Ama vipi Yvonne?
Ni hivyo.
Kuna wakati ambapo labda narusha rusha maneno pale.
But hiyo issue imeisha.
Hiyo issue imeisha eh? Okay. Haya Bwana Idi.
Halo sir.
Bwana Idi umeridhika?
Halo Gidi. Nimeridhika sasa.
Haya,
Alafu nipigie.
hebu mwambie baada hapa atakuwa nakupigia. Hebu ambie mke wako maneno matamu ya patanisho tukimalizia, tafadhali.
Yvonne, mimi nakupenda na unajua mimi nakupenda na nimekubali kusimama naye katika hali yoyote ile, na mimi nitasimama naye mpaka dakika ya mwisho. Tafadhali turudishe uhusiano wetu jinsi ilivyokuwa pale mwanzo.
Sawa, nakupenda pia.
Okay, Yvonne, hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia.
Nampenda pia na siwe na wasiwasi yoyote.
Asiwe na wasiwasi eh? Haya, nashukuru sana. Asante sana Yvonne kwa kuongea na Radio Jambo.
Pia mimi nishukuru.
Sisi tunawatakia kila laheri. Tafadhali hiyo mambo ya kutoa mimba usimtishie tena, kwa sababu tayari umetuambia kwamba utatoa hiyo mimba, na muendelee kuishi kama bibi na bwana na mpendane. Na Bwana Idi ama Daddy F,
Halo sir, halo Gidi.
punguza maneno, usichokore chokore mambo eh?
No, yeye ndio ananifanya saa zingine mimi sasa mjua inabidi sasa niende ni wake kidogo, sasa nikikuja ndio inabidi sasa mimi naye nifoka kidogo, lakini sio ati ni makali.
Kuwa mtu wa maneno machache, maneno machache. Unajua wewe ndio jogoo wa hii nyumba eh?
Naelewa.
Sasa ikiwa wewe ndio unakuwa kasuku, unaongea sana kushinda mke wako, unajua inakuwa inaleta nini eh?
Mimi sio mtu wa vurugu nani Gidi. Mimi mtu mmoja anapenda amani sana.
Lakini mke wako anakupenda eh?
Nimeshukuru kusikia hiyo.
Asante sana na kutakia kila laheri pamoja pia na Yvonne, na baada hapa mpigie simu ili muongee hata zaidi, sawa?
Nitafanya hiyo.
Asante sana. Nawapatia ngoma ya Kidum na Sedo ya telenovela
Nilikuwa naomba hebu nipatie yeye muhudumu ongeza glass.
eh? Gani? Unataka kuongeza glass ndugu yako na tushakupatanisha jamani.
Yeye mwenyewe anapenda, yeye mwenyewe pia wanapenda hiyo nyimbo.
Hebu niimbie kidogo. Muhudumu.
Niko ofisini, niko job na nigidi, niko job.
Asante sana lakini uwe na siku njema eh?
Nimeshukuru sana.
Aya, Yvonne,
Nimeshukuru sana kwa wenu.
Yes.
asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Yes. Okay, asante.
Asante na muwe na siku njema. We, huyu anataka muhudumu ile aongeza glass.
Asubuhi. Ongeza glass. Hey, asubuhi saa hii.
Unaijua?
Hey.